Ikiwa ni Jumamosi ya tarehe 7 mwezi wa 9 ya mwaka 2024, mtazamaji wa Alute Online Media, karibu katika kurasa za magazeti asubuhi ya leo. Moja kwa moja tukianza na gazeti la Mwananchi, ukurasa wa mbele unasema Mbowe Msigwa kimeumana. Mbowe ampa Msigwa siku 5 kutekeleza masharti au kumburuza kotini kwa kauli ya kumdhalilisha mchungaji Msigwa. Ajibu akumbusha hoja za kisiasa zinajibiwa kisiasa, sema wakutane mahakamani. Habari hii unaweza kupata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ajali ya ua mmiliki wa mabasi abiria 11 Mbeya. Habari hii unaweza kupata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Baraza la mawaziri kivuli la ACT na majukumu yake. Habari hii unaweza kupata katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Dodoma kuna nini? Mama bintie wabakwa kisha kuuawa kikatili. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Mwanahabari ukurasa wa mbele unasema vyombo vya usalama vyatakiwa kufata 4R ya Rais Samia. Waziri Kassim Majaliwa awaambia falsafa hiyo inajikita katika masuala ya maridhiano, mageuzi na kujenga upya taifa. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Dr. Samia akutana na kuzungumza na wawekezaji na viongozi wa makampuni mbalimbali ya China. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili. Serikali haitopuuza mchango wa asasi za kiraia, Dr. Biteko. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 6. TANAPA yazindua kampeni ya Twende Kileleni. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 7. Muhandisi Mativila TARURA kutumia teknolojia kukamilisha kilomita 144,430 za barabara. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti la Wamachinga ukurasa wa mbele unasema bosi tume ya umwagiliaji ageuka mbogo, ni Mndolwa akagua mradi wa skimu, ni Mndolwa akagua mradi, ataka mradi wa skimu ya Mkombozi kukamilika kuanza kutolewa huduma kwa wananchi, kuimarisha sekta ya kilimo nchini, atangaza uamuzi mgumu kwa wakandarasi wa miradi ya skimu za umwagiliaji. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili wa gazeti. Majaliwa aagiza usimamizi maalum kulinda miundombinu SGR. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3. Dr. Biteko, serikali haina mpango wa kusigana na asasi za kiraia. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 5. TANAPA yazindua rasmi Twende Zetu Kileleni. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 5. Watanzania watakiwa kuchangamkia fursa za PPP. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 2. Habari picha hapa kimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akutana na kuzungumza na wawekezaji na viongozi wa makampuni mbalimbali nchini China. Gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele unasema Rais Samia avuta uwekezaji, kutana na makampuni 7 zimo viwanda, utalii na satelaiti. Watanzania wahimizwa kutumia fursa. Majaliwa ahimiza ufadhili wa chakula. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4. Biteko azifunda Angels uadilifu na uchunguzi. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 2. Tanzania yajijengea heshima kimataifa. Samia atajwa kuipaisha duniani. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 2. Mama na mwana wauawa kikatili mkoani Dodoma. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3. 12 wafa, 33 wajeruhiwa ajali ya basi. Utekelezaji ilani utatupa CCM ushindi wa kishindo. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 14. Shule ya ungua watoto 17 wafa Kenya. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo. Mtazamaji, tukigeukia gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele unasema Dr. Mwinyi kuhudhuria miaka 50 ya siku ya ushindi Msumbiji. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa ndani. Dr. Biteko atoa somo kwa wazalishaji matumizi ya nishati Afrika. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3. Wafanyakazi ZANROADS watakiwa kuongeza bidii. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Mipaka ya bandari Tanzania ipo salama, Dr. Hafidh. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Mtazamaji, tukigeukia kurasa za nyuma za magazeti yetu, tukianza na gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa nyuma unasema Hemedi michezo BAMATA itumike kupambana na uhalifu, Simba kujipima na JKT leo bila mashabiki, JKU yaikaribisha Inter Zanzibar kwa kichapo. Habari unaweza kupata katika nyuma ya gazeti lako la Zanzibar Leo. Gazeti la Habari Leo ukurasa wa nyuma unasema Stars yaifuata Guinea ikipania kupata ushindi. Habari unaweza kupata katika nyuma ya gazeti. Majaliwa ataka vituo zaidi kuibua vipaji. Habari unaweza kupata nyuma ya gazeti lako la Habari Leo. Diamond namba 1 YouTube. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 21 wa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Mwanaspoti kurasa nyuma nasema Yanga yaichapa Kosom bao 2-0, Max Nzengeli apiga bao zote mbali. JKU yaitwanga Inter 3-1 uwanja wa Amani. Faridi afanyiwa upasuaji kukaa bench miezi mitatu. Habari unaweza kupata nyuma ya gazeti lako la Wamachinga. Gazeti la Habari Leo ukurasa nyuma lasema mkutano wa mwaka wa Simba Oktoba 6 JNICC. Habari hii unaweza kupata katika nyuma ya gazeti lako la Mwanahabari. Faridi Musa kutocheza kwa zaidi ya miezi miwili. Habari unaweza kupata katika nyuma ya gazeti hili la Mwanahabari. Gazeti la Mwanaspoti kurasa mbele nasema ogopa matapeli, Simba FC yaweka mikakati CAF, Mo Dewji atua da vigogo wajifungia. Teso ya mdamu ya shtua nyota ligi kuu bara. Mwinyi Zahera bado nipo nipo sana na Mungo. Habari unaweza kupata katika nyuma, habari unaweza kupata katika mbele ya gazeti lako la Mwanaspoti. Mtazamaji, paka hapo hatuna la ziada. Ulikuwa na mimi Salim Alute. Usisahau kusubscribe channel yetu, kulike na comment ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu.